Asante sana Mr. Speaker. Mimi Kennedy Songa Songa as usual. Mr. Speaker, mimi nikiongea about watu wa wale watu wanakuja hapa Kenya na wanapewa ati wachukue ID bure. Nataka kumwambia watu hivi. Ukisikia unapiga kelele mtu akuja hapa Kenya, we mwenye yako, we peke yako ndio una maisha yako iko hatarini. We unapiga kelele hapa, piga tu kelele hapa, na the following day utasikia sisi wako amechinjwa huko. Alafu tena ukuje hapa unasema foreigners wanakuja hapa na wanachinja watu. Last year ndio wa Nigeria walichinja wa Kenya hapa. Sasa hii unasahau foreigners warudi. At least Mkenya achinje Mkenya mwenzake. Sio ati mtu anatoka nje anakuja kuchinja Mkenya.
Ongeza sauti bwana.
Lazima tuseme tu kweli. Na hatuwezi sahau bwana. Hatuwezi sahau, na kama we mwenyewe una kama kwa hizi manyumba Mkenya mwenzako ndiye landlord, hata chief hawezi kubali Wakenya wauni waine hivi. Wakenya wajaoa watu wangapi? Wanne ama tano, wakae kwa nyumba moja.
Bwana.
Kama wauni watu tano hawezi kaa kwa nyumba moja, ni watu ni Jaluo, Mluhya, Mkikuyu, hawezi kuwa kwa nyumba moja. Polisi anakuja hati hao wanafanya kazi gani?
Ongeza sauti.
Alafu we mwenyewe unakubali hati wao wakuje wasanyana na vile bwana. Angalia mahali, wacha kurevenge, wacha kurisk maisha yako. Wewe unakuja tu hapa unasema ati so long as Ruto ako sawa analeta hao watu, wewe una revenge. Una revenge nini?
Waambie bwana.
Una revenge maisha yako. Wewe sasa hii ukitoka hapa unaenda kwa Ruto. Nani anaenda kwa Kaleli kwa Ruto hapa? Wengine wanaenda Umoja, wengine wanaenda huku chini, wengine wanapotea hapa Soweto.
Bwana. Kenya ni ya Ruto, Ruto ako sawa.
Nyamaza, Mr. Speaker, control our goons. Umejua ukisikia mwanaume anaongea mahali anapata amani ndiye anaongea juu hasa sometime kwa nyumba pale anapigwa, we unaongea nini na hujaleta ka kitu.
Hiyo ni ukweli.
Sasa hao pia we have to, they must be here. Lakini hata kama uko hapa nyamaza, tukupee wisdom, rudi naye huko kwa nyumba yako. Mr. Speaker, nikiproceed, mbona unataka kunipea kama time kidogo na watu wamepea time mingi, Mr. Speaker? Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Kwanza Mr. Speaker, mimi naweza mwambia Baba Raila Amolo Odinga amejaribu ya kutosha Mr. Speaker. Baba Raila Amolo Odinga amefanya kazi ya kutosha.
Kweli.
Baba Raila Amolo Odinga, mimi namwambia hivi, ningeongea kwa Kijaluo lakini tuko wengi hapa. Lakini Mr. Speaker, naweza ongea tu kidogo. Nataka kumwambia baba na lugha yetu. Baba Raila Amolo Odinga, kaini duogi ya Ethiopia.
Translate bwana, translate.
Kama utatoka huko Ethiopia uingie hapa, Baba Raila Amolo Odinga, wewe what man active politics. Wachana na mambo ya active politics.
Hiyo ni ukweli.
Mimi naomba tu Baba Raila Amolo Odinga. Unaona hawa vijana wako hapa? Mr. Speaker, I'm telling you the truth. Hawa vijana tu mwambie Raila ile democracy alifanya nini? Huyo mtu atambui. Huyo mtu yeye anataka kitu ako naye kwa mfuko sasa ndiye anatambua.
Hiyo ni ukweli.
Wataleta madharau kati ya watoto na hawa wa Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga nyamaze, hao watu kila mtu abebe msalaba yake akienda naye Golgotha, wasukume Ruto.
Ongeza sauti.
Ukisikia mtu anasema baba asinyamaze, hata maandamano hata moja hajawahi enda. Hajawahi enda na bado anaweka matako yake hapa chini, anataka Raila Amolo Odinga ampigania. Wewe pia uko na vitu zako, makende zako umeshika. Ende upigania wewe mwenyewe.
Weka maandamano bwana.
Nataka kumwambia Wakenya hivi. Enough is enough. Mr. Speaker, Ruto lazima aende nyumbani.
Hiyo ni ukweli.
Ruto lazima aende nyumbani.
Aendi.
Nataka kumwambia hivi Mr. Speaker, nikimalizia.
Sasa wewe ni tabu baya.
Nasema hivi Mr. Speaker. Ruto hatachukue Jaluo weke running mate. Mr. Speaker ataenda nyumbani na huyu mtu. Msitudanganyi. Nyamazeni Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu wakipiga kelele bado Watasikia juu. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri. Kama wale walienda kwa Yesu wakamwambia, mwambie hao watu wanyamaze. Yesu Kristo alijibu aje? Hao watu wakinyamaza, hata hizi mawe zitaanza kupiga kelele. Ndiye nataka kumwambia hao watu hivi, hata nikisema Ruto aende na wanapiga kelele, wakikataa, sikudanganyi. Hata wale watu walishakufa kwa kaburini watarudi na wapige kura, Ruto must go.
Hiyo ni ukweli.
Kweli. Mahali Kenya imefika saa hii, mahali Kenya imefika, mahali Kenya imefika, utapiga kelele lakini Mr. Speaker, nikimalizia sekunde 2 tu. Mr. Speaker, mimi nikitoa example hii moja. Wanasema wanataka ku revenge. Wana revenge kwa Mount Kenya. Juu walileta Ruto, sijakataa. Mr. Speaker, we for example, we ni rafi, wewe unaspend na bibi yangu. Nyamaza nikupe wisdom, Mr. Speaker, kidogo. Wewe unaspend na bibi yangu kidogo. Namalizia, Mr. Speaker. Namalizia, Mr. Speaker.
Wacha ongee bwana, wacha ongee.
Time out kwako.
Wacha ongee.
Nasema hivi, Mr. Speaker.
Aendelee.
Mr. Speaker, nasema hivi. Ni sekunde kama 5 tu nasema hivi. Namalizia nikisema hivi. Wewe hakuna kitu unajua, time out ya matako yako. Mtu anakuja time out aongeangi.
Ongea bwana.
Nasema hivi, Mr. Speaker. Sasa sitapea mtu basi. Pigeni kelele, hebu kata hiyo. Pigeni kelele.